Masanja Television, we do gospel.
Habari gani mtazamaji wa Masanja Television, moja kwa moja kutokea jijini Dar es Salaam. Mimi ni Evans Job na leo ndani ya Masanja Television tumebahatika kuwa na mgeni ambaye nataka nikujuze mengi kuhusiana na yeye, maisha yake, kitu gani anafanya. Nadhani itakuwa ni manufaa kwako. Karibu sana kaka.
Nashukuru sana Evans.
Nimefurahi kuwepo Masanja Television kwa siku ya leo.
Nimefurahi pia, nimefurahi sana.
Watu wanatamani kufahamu nipo na nani?
Upo na mimi Wilson Grayson, lakini watu wengi wananifahamu kama MC Willy. Sina uhakika kama ni wengi sana, ila wanaonijua huko nje wananijua kama MC Willy.
Tupo na MC Willy, wengi wanamfahamu hivyo, lakini mimi nikimfahamu pia kama Wilson Grayson.
Yeah.
Leo naenda kuzungumza naye juu ya mambo mengi kumuhusu yeye. Nadhani itakuwa ni sehemu ya kukufurahisha, kukuburudisha, kukuelimisha, lakini kukutoa sehemu moja kuelekea sehemu nyingine kama kijana, baba, mtoto unayejaribu kuthubutu katika maisha haya. Natamani kujua au watu wanatamani kujua ni kitu gani unafanya, unajishughulisha na nini, MC Wilson?
Mimi ni MC kama ambavyo jina linajitambulisha. Ni MC wa shughuli mbalimbali, harusi, send off, kasoro kitchen party, lakini pia nafanya corporate events kama events za kiserikali mbalimbali, lakini pia ni comedian.
Hilo ndilo kusudi la MC Wilson kuwepo hapa Masanja Television. Ni moja kati ya macomedian wengi ambaye mnafuatilia industry ya comedian hapa nchini Tanzania. Nadhani hii sura sio ngeni kwenu. Na wewe ambaye ufahamu hilo, basi leo nipo naye hapa kwa ajili ya kukujuza yale mengi ambayo usiyoyajua. Wewe ni comedian.
Yeah, sure.
Ya umeanzia wapi? Watu wanatamani kujua. Wengine wanadhani tu macomedian wamezaliwa hivyo, au wengine umeanzia wapi?
Kiukweli nikisema nilipoanzia nitakuwa labda niseme nimeanzia mbali, kwa sababu unajua tangu utotoni mtu unakuwa unajua nini unafanya, ingawa haujui kama ni kweli utakuwa unafanya hiko kitu, kwa sababu tunajua nilikuwa mtundu tangu utotoni. Lakini hasa hasa niliifanya official nilipofika shule advance, marafiki baadhi wakawa wananiambia Wilson, unaweza ukafanya hiki kitu serious alafu kikakulipa. Kwa hiyo nikaanzia huko shuleni kujaribu kujaribu, kweli Mungu akasaidia, ndipo hapa nilipo sasa hivi. Si haba, sipo pale ninapotamani kufika, lakini sipo ambapo nilikuwa mwaka 2014, 2013 nyuma huko.
Na ni vipi ikawa kutoka kwenye comedian mpaka kufikia tunamjua, tunamfahamu MC Wilson? Ni ilikuwaje? Kwa sababu siamini kama watu wote ambao wanaweza kufanya comedy bado wanaweza kuwa ma MC. Ilikuwaje?
Maisha ni maamuzi, na kila mtu anakuwa na frame ya maisha yake ambayo ameiweka. Mimi kwanza sikuwa najua kama nitakuwa mchekeshaji. Mimi nilikuwa najua nitakuwa MC kwa sababu nilikuwa najua niko funny. Nakumbuka wakati nipo form 6 ilitokea event shule, wakawa wanatafuta MC, alafu tukawa hatuna hela. Yule mwandaaji wa ile event akasema hatuwezi kuhangaika wakati Wilson yupo. Wilson utakuwa MC. I was like, jamani sijawahi kuwa. Hey, utakuwa MC bwana. Hemu andika hapo MC Willy. Kwa hiyo nikaandikwa pale MC Wilson Grayson, nikaenda kufanya. Natoka kwenye ile event, mgeni rasmi anasema endeleeni kutumia vipaji vyenu, kama kaka hapa najua atafika mbali sana kwenye hii shughuli. Kwa hiyo kutoka pale nikaanza kusema kumbe naweza kufanya hiki kitu. Nikaanza kufanya ma event madogo madogo ya shule, ma graduation ya dini na vitu kama hivyo. Nilipofika chuo nikaendelea hivyo. Kuna siku mtu alikuwa anaoa, hela imepelea. Wakanipigia simu, we dogo, we si MC, kuna harusi njoo ufanye. Hiyo ilikuwa 2015. Nikatoka na suti yangu, sijui naenda kulipwa shilingi ngapi. Nikaenda kwenye harusi nikafanya. Nikapigia simu ma MC wakubwa ninaowajua wanielekeze nini cha kufanya. Nashukuru Mungu nilipata mwitikio mzuri nikafanya. Kwa hiyo kutoka hapo nikaanza MC Willy, MC Willy, MC Willy, MC Willy. Zikawa hizo hizo event za watu wasio na hela, mtu ameshafanya maandalizi yake, siku tatu zimebaki ndo anakupigia simu, dogo kuna 30,000 hapa, njoo nisaidie event fulani. Unaenda, lakini kwenye hiyo event ya 30,000 ndio unakuja kupata event ya laki, kwenye event ya laki unakuja kupata event ya 500,000. Huko ndo nilipoanzia mpaka hapa nilipofika.
Huyo ndiye MC Wilson. Lipo wimbi kubwa la watu ambao wanafanya comedy hususan hapa nchini kwetu Tanzania.
Yeah, sure.
Tunaona kwenye social media huko kwenye ma Instagram watu wanajaribu kufanya comedian. Wewe unalizungumziaje hilo? Unahisi hiyo ni platform ya msingi sana kwa wale ambao wana vipaji hivyo kuvionyesha vipaji vyao?
Kuonyesha kipaji ni swala la msingi kuliko swala lolote. Unalionyeshia wapi? Hiyo sasa ndio changamoto tunaipata. Kama wewe platform yako ipo Instagram, kama una followers 500 Instagram, ukifanya kitu kizuri, wale followers 500 watawaambia wenzao. Kila mmoja akimwambia mtu mmoja, maana yake unakuwa na watu 1000. Maana yake kama umebahatika kupata watu ambao wamekuamini Instagram na ukaamua kuonyeshea huko kipaji chako, ni jambo zuri. Ni jambo zuri. Na Instagram ni sehemu ambayo followers wakikupenda ni wamekupenda. Kwa hiyo ni njia nzuri kwa mtu anayefanyia huko.
Lakini pia limekuwepo na wimbi kubwa ambalo watu wakilitazama kwa wakati mwingine au kwa jicho la pili, walikuwa wameona kwamba hawa watu ambao wanafanya hivyo kupitia mitandao ya kijamii kuonesha vipaji vyao ambavyo sio sehemu official ambavyo unaweza ukajulikana kiharaka zaidi, ni lazima uwe na juhudi kubwa. Watu wanalitazama hili jambo, wengine wakitazamia kama ni uhuni, na kwa sababu ya content ambazo zinabebwa na comedy nyingi ambazo zinafanywa na macomedian hapa nchini Tanzania. Wewe unalitazamaje hilo?
Content unaongelea.
Ya, namaanisha content.
Content sasa hapo ni, unajua comedy ni jambo moja la ajabu sana. Comedy ni comedy, lakini inategemea unaifanya wapi. Kama comedy ambayo mimi nitaifanya kwenye harusi sio comedy ambayo nitaenda kuifanya jukwaani wakati nimealikwa kama comedian. Though naweza nikachukua ya jukwaani nikaipeleka kwenye harusi. Kwa hiyo sasa au wanaofanya hizo content ni wanafanya kutokana na wanafanya kwa kina nani. Kama mimi followers wangu ni wachungaji, siwezi kuweka comedy za matusi kwa sababu najua hawatani support. Lakini kama followers wangu ni wale watu ambao sio watu wa ajabu, lakini ni watu ambao hawajiheshimu sana, comedy yoyote nitakayoiweka wataipokea as long as inachekesha. Kwa hiyo comedy, kuchekesha, kila kitu kinachekesha, ila tofauti inakuja unakifanyia wapi na wewe umeamua kujibrand kama mtu aina gani ya mchekeshaji. Mimi nimeamua kujibrand kama mchekeshaji ambaye nina uwezo wa kuchekesha eneo lolote, kwa sababu sio lazima ukikaa klabu utukane, lakini ni lazima ukikaa kanisani usitukane. Sijui unanielewa?
Ya, nakuelewa.
Maana yake nimeamua kwamba hata nikifanya comedy kanisani nitafanya, nitaenda kwenye sehemu ambazo sio kanisa nitafanya comedy, lakini ambayo nina uwezo wa kuichukua ile ile nikaipeleka kanisani na ikakubalika. Kwa hiyo content ni mtu tu umeamua unajibrand vipi na watu gani ambao wewe unawalenga hasa.
Natamani kujua maisha yako kama comedian, kwa sababu tunaona maisha ya macomedian wengi sana jinsi yalivyo na jinsi wanavyoendesha. We maisha yako unaendeshaje?
Unajua maisha yangu mimi naendesha kawaida kama mtu mwingine yoyote ambaye sio comedian anaendesha.
Amna mbwembwe mbwembwe za kikomedi humo ndani kwamba muda wako mwingi una spend kwenye comedy, kwa sababu kitu ambacho kipo ndani mimi nafikiri kinakuwaga muda wote tu kinajidhihirisha. Je, wewe hiyo hali unaiwezaje kuimudu?
Ukiwa baba kuna muda unakuwa mume wa mama, kuna muda unakuwa baba wa watoto. Kama wewe kazi yako ni mwalimu, kuna muda unakuwa mwalimu. Kama wewe kazi yako ni ukonda, kuna muda unakuwa konda. Unanielewa? Lakini ni mtu yule yule ambaye ni baba. Maana yake maisha ni uko wapi na unatakiwa ufanye nini. Mimi kuwa comedian haimaanishi kwamba saa zote niwe nacheka cheka au nachekesha. Kumbuka mimi huenda mimi ni boyfriend wa mtu. Unanielewa? Mimi ninapofika kwetu mamangu anijui mimi kama comedian, mamangu ananijua mimi kama mtoto. Mimi ninapofika ofisini kwetu labda kama ninafanya kazi, bosi wangu ananijua mimi kama mfanyakazi wake. Sasa bosi anakuambia Wilson kuna kitu hiki na hiki, wewe unaanza. Sasa sikiliza bosi, unaanza kaka. Nitakuachisha hapa uone ilivyo kazi ni kupata kazi nyingine. Kwa hiyo hivyo maisha yangu najaribu kufanya Niishi kutokana na mazingira yanayonitaka niishi.
Okay. Umezungumzia masuala kwamba ukiwa baba unatakiwa uact as a baba, lakini pale pale utaact as a mume, lakini vile vile utaact as mfanyakazi katika sehemu ambayo unafanya kazi. Wewe umeoa?
Sijaoa mtumishi. Sijaoa, ni mapema sana kuliongelea swala la ndoa kwa sasa.
Kwa sababu ni kijana ambaye tayari kwa sehemu umefikia ndoto zako na unaweza kujimudu na unafanya kazi ambayo inakuingizia kipato. Na kiusema ukweli, comedy ni kitu ambacho kikubwa sana. Unajua kuchekesha watu sio kazi rahisi. Naamini kumchekesha mtu unalipwa pesa nyingi sana, kwa sababu tunaamini katika kucheka tunaongeza siku za kuishi.
Unaamini, lakini huenda kiuhalisia sio hivyo.
Kwa nini sio hivyo?
Comedy Tanzania ni kitu ambacho ni bidhaa mpya kabisa. Kwenye uchumi tunasema kuintroduce bidhaa mpya kwenye soko unatakiwa upate hasara ili baadaye ije kukulipa. Comedy Tanzania imeanza kuwalipa watu ambao wameanza muda mrefu. Kwa sisi watu ambao tunaanza, kwanza tunakutana na changamoto ya kuwaaminisha watu kwamba sisi tunajua nini tunafanya. Maana yake uanze kumchekesha mtu leo ninayeongea naye hivi in person, sio kwenye jukwaa, ili yeye akuchukue akupeleke kwenye jukwaa. Na wale watu wa kwenye jukwaa psychologically, kuna mtu akikuona tu kwenye watu 50 hawawezi wakakupenda watu 50, watakupenda labda watu 20. Mtu utafika tu, yule naye shati lake jeusi, kwa nini hajavaa shati la kijani, ana matatizo gani? Unanielewa? Maana yake sasa mpaka uje kufikia kwenye hivyo viwango vya watu kukuamini na kukuwekea pesa ili uwachekeshe, sio swala rahisi sana. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba kwa wale ambao wameanza comedy muda mrefu, wakina Pilipili, wakina Joti, wakina Mpoki, comedy inawalipa, wakina Masanja, sijui unanielewa, kwamba mpaka unampigia simu Masanja, Joti, Mpoki kumwambia bwana nataka ufanye show yangu, unakuwa unaweka mzigo.
Yeah, nakuelewa.
Kuna mtu anaweza akampigia Willy dogo, kuna show. Sawa, kuna show, mbona hajaongelea hela? Lakini una uhitaji. Kwa hiyo unajikuta unaenda, Mungu saidia, utakutana na hela huko au utakutana na Mungu akubariki. Si unaelewa sana.
Hayo ni mengi ambayo naendelea kukujuza kutoka Masanja Television, kutoka kwake MC Willy. Umeongelea masuala ya kuwa wahitaji kama watu mnaofanya kazi, kwa sababu naamini comedy ni sehemu ya kazi na ni sehemu ya ajira. Wengine wanasomesha, wengine wanafanya hivi, ni sehemu ya ajira.
Sure.
Lipo wimbi kubwa.
Tunawatoa wapenzi wetu videti kupitia comedy.
Nadhani na wewe unaendelea kupata comedy moja kwa moja kutoka Masanja Television. Mimi nimeenjoy na naendelea kufurahi. Lipo wimbi kubwa la watu ambao wanafanya comedy au kile watu ambao wanachipukia kufanya mambo kudharauliwa au kuchukuliwa poa katika kazi zao. Wewe hilo unalichukuliaje au ni sehemu ya mambo ambayo tayari yameshawahi kukutokea?
Mimi sio star, bado sijawa star. Kwa hiyo kudharauliwa ni swala ambalo silishangai, na naamini ambaye anatuangalia saizi na sio star amekutana na hilo swala, na kama hajakutana nalo kaa tayari, kwa sababu kudharauliwa kwaja kuko mlangoni. Na hauwezi ukachukia kudharauliwa, kwa sababu ni lazima mtu akudharau ili siku aje kusema kumbe jamaa ana kitu. Unajua? Yaani hakuna maisha rahisi rahisi hivyo. Hakuna maisha rahisi rahisi hivyo. Yesu asingepitia msalabani, huenda saizi tusingekuwepo hapa tulipo.
Yeah, kweli.
Maana yake hakuna maisha ya mchekea. Hata kama wewe unafanya kitu cha kufurahisha, kupata nafasi ya kufurahisha watu ni kazi, kama ambavyo watu wanazunguka na bahasha zao posta kutafuta kazi za kuajiriwa. Kwa hiyo hizo changamoto zipo sana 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 sana.
Baadhi ya watu wanakufahamu na baadhi ya watu wamekuona katika majukwaa makubwa makubwa ambayo yanajulikana, ukiperform, ukionyesha kile ambacho unacho kwa upande wa comedy. Ilichukua muda gani wewe kukaa katika industry na watu kukuamini na kukupa nafasi katika majukwaa makubwa kama haya?
Kwa neema ya Mungu nilianza kufanya kama MC kabla ya kufanya kama comedy per se, though nafanya vyote. Mimi nilipataga bahati ya rafiki yangu ambaye nilisoma naye advance. Mimi watu wengi walikuwa wanajua nitakuwa mwimbaji wakati nasoma, kwa sababu tulikuwa tunaimba sana shule.
Sasa mmoja kati ya marafiki zangu ambao nilikuwa naimba nao alikuwa ameandaa event kubwa sana UDSM. Akaniambia, Wilson, njoo ufanye. Nilipofika UD kufanya, unajua UD wakiandaa event inakuwa ni kubwa, yani automatically ni kubwa. Kwa hiyo kufika pale kupata ile platform ya UD, nikaenda nikapiga mzigo. Watu wakanielewa. Kwa hiyo kutoka pale ilikuwa 2015 hivi nadhani, 2015 mambo yangu mengi sana yameanzia 2015 kuhusiana na UMC. Ikawa mtu kumbe kaka nakujua, kumbe wewe ni MC. Kwa hiyo kutoka hapo unaanza kupata majukwaa, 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 lakini siwezi kusema hasa ilianzaje anzaje nikapata majukwaa, lakini ya hivyo ya matamasha hayo nilianzia hivyo. Maharusi ilianzia mtu amefulia.
Okay.
Amefulia alafu anatakiwa afanyiwe harusi. Nikapigiwa simu, dogo, unaweza ukatusaidia harusi, ushawahi? Nikamwambia bana, nyinyi mnataka mtu aliyewahi au mnataka mtu anayeweza? Kwa hiyo nikaenda nikafanya, mtu akaniona, kumbe wewe ni ka MC kazuri, hebu niandikie namba yako. Unakuja unapata kakazi. Unaanza kuwaaminisha watu kwamba mimi ni MC bana, toka bana. Mimi ni MC Aki, mimi ni MC. Siku anakuambia basi kuna birthday ya mwanangu hapa, siku ya birthday sipo. Bwana kuna kipaimara cha mwanangu, kipaimara wanakuja mashangazi, wanakuja ndugu, unaenda unapiga, mtu anakuona anasema nina ka send off kangu kadogo nakutaka. Sio, unanielewa brother? Kwa hiyo hivyo ndio tunaanza majukwaa. Mtu anakuona huku, anakuchukua, anakupeleka huku mpaka.
Okay, una maono yoyote kuhusu kile kitu ambacho unafanya? Yaani kama comedian una maono katika kitu ambacho unafanya, labda kuanzisha foundation au kuanzisha kitu ambacho kinaweza kasupport wengine au kufikia mahali na wewe ukawa unawafanya wengine kufikia pale wewe ulipo.
Sina maono ya kuanzisha foundation, ila ninaamini nina mpango wa kushika watu mkono kufika sehemu fulani, kwa sababu nimepitia changamoto ya kukutana.
Kwa nini? Okay.
Ni ngumu sana kimjini mjini mtu kukushika mkono kukupeleka somewhere, lakini nimekutana na watu ambao wananishika mkono, hakupi kazi, lakini anakwambia Wilson, ukipata kazi fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, sio, unanielewa?
Okay.
Kwa hiyo ninaamini kuna watu ambao hawajafika hata hapa ambapo mimi nilipo. Mimi nipo kwenye level ndogo sana, lakini kuna wenzangu ambao wapo level ndogo sana zaidi yangu mimi. Kwa hiyo hao wana uwezo wa kushikwa mkono na mimi, na mimi ninaamini nitafika somewhere ambapo nitakuwa na uwezo wa kushika hata watu watatu mkono kuambia jamani, iko hivi, iko hivi. Lakini kuanzisha foundation per se, kuanzisha foundation ni jukumu kubwa sana ambalo kimsingi sitamani kuwa nalo. Lakini nina maono ya kusaidia wenzangu kwa sababu naamini huwezi kufanikiwa ukiwa peke yako unless otherwise wewe ni mchawi.
Okay, huyo ni MC Wilson Grayson hapa moja kwa moja kutokea Masanja Television. Mimi naendelea tu kukujuza. La mwisho kabisa ambalo natamani kufahamu kutoka kwako. Wewe ni MC lakini vile vile ni comedian. Lipo wingu kubwa la watu ambao wanaamini mtu yoyote ambaye anaweza kuongea anaweza kuchekesha. Ndio maana tumekuwa na macomedian wengi ambao ni ma MC ambao wameambiwa unaweza ukaongea, basi wanaamini kwamba pia wanaweza wakachekesha. Wewe unalichukuliaje hilo?
Unachokiongea ni kweli, na ndio maana tunakutana na wachekeshaji wengi sana ambao anaenda kwenye majukwaa 9 anaongelea kitu hicho hicho. Si unanielewa? Hapo unamjua kabisa huyo mtu alikariri hiki kitu, kwa hiyo hana uwezo wa kutengeneza kitu kingine. Kuwa MC sio lazima kuwa mchekeshaji, na kuwa mchekeshaji sio lazima uwe MC. Kwa sababu mtu akikuita kwenye harusi hakuiti ili umchekeshe, anakuita ili umfanyie sherehe yake iwe nzuri. Sio, unanielewa? Kuna mtu ambaye anaweza akakuita kwenye harusi akakwambia mimi sitaki mtu muongeaji. Kwa sababu unapoitwa kwenye harusi, yule aliyekupa kazi ndio bosi. Anaweza akakwambia kwamba mimi sipendi watu waongeaji sana, nataka useme sasa ni muda wa keki, sasa ni muda wa champagne. Sasa wewe umetoka huko kwa vile ni mchekeshaji, ushazoea kuchekesha Mbagala, Sinza huko. Ukifika pale unasema sasa ni champagne jamani, champagne, champagne. Kwa hiyo bwana harusi anaona ana matatizo gani huyu kaka? Unaelewa? Kwa hiyo kuwa mchekeshaji sio lazima uwe MC, na kuwa MC sio lazima uwe mchekeshaji, lakini Sio tatizo kuwa na vyote.
Okay.
Mimi binafsi niliwahi kupata changamoto ya kuhisi kuwa MC ni lazima uchekeshe. Nikaendaga kwenye harusi, bwana harusi alikuwa, sorry to say this, bwana harusi alikuwa Mkuria. Mimi nakumbuka neno moja tu aloniambia, dogo, sitaki kupoteza muda. Sitaki kupoteza muda. Kauli ilinitesa ya sitaki kupoteza muda. Kila nikiongea, afu ndio kazi yangu ya kwanza ya harusi. Kwa hiyo unaweza ukapata picha, unaingia yani sawa sawa na umepewa kisu alafu unaingia vitani unakutana na watu wana mijegeja. Unaelewa? Sasa naingia pale kwenye harusi, nikaanza kuongea very official kama sasa hivi ni kitu fulani, sasa hivi ni kitu fulani. Namshukuru Mungu nilifanikiwa kucope na wale watu, lakini sio watu wote ambao wanaweza kucope. Kuna hata makaka zetu ambao wameshafika mbali kwenye hii kazi na bado wanashindwa kutofautisha kati ya uchekeshaji na UMC. Unapoenda kwenye harusi hauendi kuchekesha. Though unatakiwa ufanye harusi iwe ya furaha. Lakini unapoenda kwa ajili ya kufanya, unaweza ukapewa event ya kuendesha shughuli ya watoto yatima ambao kimsingi wanahitaji sana kuchekeshwa. Kwa hiyo it's very fine wewe kwenda kuwachekesha. Unaweza ukapewa event ya maaskofu. Askofu ana muda wa kucheka kaka, muda wa kutafakari neno la Bwana utoe wapi?
Na vile vile unaweza ukapewa UMC wa msibani.
Exactly. Mimi wakati nasoma nilikuwa kuna rafiki yetu alifariki. Nafika msibani, msiba ukapewa wanafunzi kwamba wanafunzi wa IFM ndio wataendesha msiba. IFM wanampata nani? Willy, shika mic. Kwa hiyo sasa pale hauwezi kufanya comedy. Sasa marehemu bwana marehemu. Jamani, chawi huyu katika level ya familia. Unaona vitu kama hivyo.
Okay, nilikuwa na MC Wilson Grayson hapa Masanja Television. Mimi natamani umwambie mtazamaji ambaye anatazama. Najua tumejifunza, najua tumeelimika, tumepata burudani pia kutoka kwake. Nadhani wote tumemfahamu sasa MC Willy kutoka Masanja Television hapa, na nadhani tumepata manufaa kwa wale macomedian na ma MC ambao tunakuja, tunaotaka tufikie viwango fulani vizuri na tufanye vizuri. Unajua MC na yenyewe ni kama mwimbaji.
Yeah.
Unapofanya MC vizuri unaitangaza pia taifa nje ya mipaka, na vile vile wewe mwenyewe unajiweka value katika jamii, lakini katika taifa pia.
Sure.
Una nini cha kuwaambia wale comedian, ma MC ambao wanakuja, lakini hata wale tayari ambao wametangulia? Kwa level yako hiyo, una nini cha kuambia?
Kwa kuanza na ma MC ambao wanakuja, naweza nikawaambia wasikate tamaa, wapambane. Na kila kazi ambayo unaipata kwako hiyo ni finali. Sisi tulio chini, unajua hatuna bahati mbaya. Unanielewa? Kwa sababu tuna kazi ya kuwaaminisha wateja kila siku. Kwa hiyo wewe ukaenda siku kwenye kazi alafu ukasema nimeperform chini ya kiwango kwa sababu ni bahati mbaya. Mtu anasema kama huyu ni harusi yake ya 4 tu, ameanza na bahati mbaya, ikifika ya 20 itakuwaje? Lakini ukienda kukutana na ma MC wakubwa huko, wakina Luvanda, wakina Sasali, wakina Pilipili ambao wamefika, hata siku akiharibu anasema anafanyaga vizuri lakini leo ameharibu. Kwa hiyo ma MC wanaokuja na wachekeshaji wanaokuja, kila nafasi ambayo wewe unaipata kwako ni nafasi ya kusema kwamba leo nikafie jukwaani. Lakini kwa ma MC ambao wamefika mbali wakubwa, ni kwanza nipende kuwashukuru kwa sababu ma MC wa Tanzania they are very supportive kwa watu ambao sisi tunaanza. Ukimfuata mtu haangalii ile status yake. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Unajua kujua kitu ni jambo la kwanza, kuwa na kipaji ni jambo la kwanza. Mtu akukusaidia kukifanya kipaji chako kiwe kizuri na kiende professional ni jambo la pili. Kwa hiyo nipende kuwashukuru na wazidi kuwa na moyo huo huo, lakini pia wasibweteke kwa sababu sisi tunakuja na ipo siku wao watabaki historia. Kwa hiyo wakati wao wanabaki historia waendelee kuperform, na wakati sisi tunakuja kukaa kaka na wadogo zao, isije siku tukaanza kutengenezeana uadui kwamba huyu dogo tangu alivyoanza yani mimi sipati tena kazi. Kwa hiyo naamini haitafika huko, lakini niwaambie tu wazidi kufanya vizuri. Mimi nawaombea kwa Mungu, najua tutafika siku moja, tutakuwa ma MC na ma comedian tunaheshimiwa. Yeah.
Asante sana kuwepo Masanja TV, MC Willy.
Nashukuru sana.
Nilikuwa na MC Willy, mimi ni Evans Job kutoka Masanja Television. Nadhani tumepata yale ambayo tulikuwa tunahitaji kuyapata, kufahamu kutoka kwake MC Willy. Maneno machache ambayo ameacha kwa ma MC wakubwa, lakini kwa MC ambao wanachipukia pia vile vile kwa macomedian hapa nchini Tanzania. Lakini kitu ambacho nimekipenda kutoka kwake, nimefurahishwa pia kutoka kwenu ma MC wakubwa. Hongereni na endeleeni kuwashika mkono hawa watu ambao wanakuja na kufanya vizuri sana katika industry. Hii ni Masanja Television. Usisahau kusubscribe ili kupata new update ambazo zitakufikia papo kwa papo.
Ngoja, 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 ngoja. Follow me on Instagram, MC Willy Grayson.
Ya, usisahau hilo, kumfollow in Instagram MC Wilson. Bwana, hapa comedy imetawala tu. Nadhani utakuwa umefurahi na umecheka vya kutosha, na mimi pia nimefurahi, lakini vile vile nimejifunza. Hii ilikuwa ni Masanja Television. Endelea kusubscribe kupata new update ambazo zitakufikishia papo kwa papo pale ulipo kwenye kiganja chako, kwenye kompyuta yako. Ya, usisahau kumtaarifu tu na ndugu yako kwamba hichi ambacho unakipata kutoka Masanja Television ni very unique. Kwa hiyo unakitakiwa kukipata kwa wakati ambao unastahili. Mimi ni Evans Job, bye.
Masanja Television, we do gospel.